Makuu. Bwana amefumbua macho yangu na tena kanionyesha mambo makuu. Nilijiona mnyonge, nilijiona sifai, kanifungua, najiona wakufaa.
Hapa Mwanda BM niko na Pendo Kihayile, nimemuuliza maswali mengi sana Jesca. Upendo bado sijamuuliza na vitu vingi naye vya kumuuliza, lakini kwanza wenzetu tukapata burudani fupi, alafu tutakuja kuendelea nao, lakini pia nitakuja kusoma maswali fulani ambayo natumiwa humu ili niweze kuuliza, myajibu, mmeachilia hapa hapa, maana viko vitu vingi sana vinaendelea humu mtandaoni. Nakumbusha jina Yesu, yaani toka lina nguvu, basi baada ya hapo tena kapotezana.
Yeah, kwa hiyo tuna muda mzuri sana kuzungumza mawili matatu.
Okay.
Drop your comments na chochote kile ambacho unataka nikisikie.
Okay.
I'll be here to answer na ku appreciate your presence.
Yeah. Okay. Karibu Pendo. Wewe mbona kama umechoka sana? Tumaini lipo bwana.
Yaani sijachoka kwamba labda nimechoka kihivo.
Ah, una vitu, una ujazo mwingi kichwani.
Eh, ujazo mwingi sana.
Yes.
Ujazo, yani hapa nimejaa kweli kweli. Alafu na utu tungazi.
Tungazi si huyu jamaa haja kukupa maarifa kabla ya kuja.
Huyu
Mwenyeji wangu.
alisema nifanye mazoezi.
Kweli, Msili vipi?
Amen, amen, amen. Namshukuru Bwana anaendelea kutunyanyua zaidi na zaidi. Yeah.
Msili unaongea kama nani? Maana naona umeambatana na ugeni mkubwa huo.
Okay, mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumefanikisha hii project ya Dada Pendo Kihayile. Mimi natokea Perfect Light Studios ambao sisi tupo kwa ajili ya kusimamia mziki wa Injili, yani gospel. Kiukweli dada yangu hapa waga namfuatilia sana, naona video zake, nasema kwa nini sasa tusio na wasanii wengi wa gospel, yani hata wengine watu wa nje wapende kuona da kwa Tanzania wanafanya mziki mzuri wa gospel. Kuna dada yangu hapa, kuna dada Angel, na pia ukiangalia video hata ya Upendo ni vitu ambavyo tuliviona kupitia kwenu, tukasema okay, kumbe natakiwa sasa tufanye. Sasa sisi Perfect Light Studio tupo kwa ajili ya kufanya mziki wa gospel tu, video and audio. Ndio maana ukiona video yetu ile iko imesimama, na ndio maana tumeamua tufanye media tour hii ili tuhakikishe kabisa na sisi mziki wa gospel tunaupeleka sehemu fulani. Tupo kwa ajili ya Bwana, tunafanya kazi kwa ajili ya Bwana na tunamtukuza Bwana kwa viwango vya juu zaidi kama Perfect Light Studio.
Hiyo ina muda gani hiyo?
Studio nadhani haina muda mrefu sana, haina muda mrefu sana, kama mwaka mmoja.
Okay, na malengo makubwa ni
Yani ni gospel. Yani sisi malengo yetu tunatamani, nikwambia kitu kimoja Brother Alex au mtumishi Alex. Unajua hichi kitu namwaga nakizungumza sana kwenye interview kwamba mimi napenda kusikiza audio za gospel, lakini video inaonekana kama tunakurupuka, yani kwamba njoo nikushuti, umeshaelewa, yani haina budget tena nini, ila kwa sababu labda mimi nimeokoka, mtu akinikuta naangalia video ya wasanii wa duniani, hata kwa hiyo naangalia kitu ambacho sikipendi, lakini inabidi tu niangalie. Kwa hicho kitu mimi na timu yangu, kuna brother Kabenda, Pastor Deo, tukakaa tukakifikiria, kwa tukashusha vifaa vya maana kabisa ambao ni quality ya sasa hivi, kamera bora na zenye viwango vya juu. Tukasema sasa na sisi tunataka tunyenyue mziki wa gospel pasipo kujali matabaka, hivyo. Kwa hiyo malengo ni kuhakikisha kabisa mziki wa gospel ambao wa kusifu na kuabudu unafika viwango vya juu na katika ubora wa hali ya juu. Kama mtu uko South Africa, kama mtu uko Marekani, kama mtu uko nchi zingine zozote ambaye hata Kiswahili haelewi, lakini akiangalia quality ya ile nyimbo basi anaona ya hapa kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ameshuka. Sasa nikaajibu, najua swali la mwisho kusema tunafanyaje sasa video, wewe njoo muda wote.
Ndio maana mimi
Jana nilikuwa nyumbani kwa nani?
Yaani
Kwa Pendo. Yaani hata sikujua kama tunakuja kukutana kwenye interview moja. Sasa namkuta pale chini like vipi ndugu yangu, si tumeachana jana usiku.
inakuwaje? Na mimi najua swali lako la mwisho utasema sasa jamani hii video vipi? Tunakukaribisha muda wote, muda wote, muda wote.
Nilishatoa maoni huku sasa naona leo ninajikaanga mwenyewe.
Mimi najua tu kabisa utasema sasa na mimi mtanifanyia sijui video, wewe njoo pale nyumbani kwako na tuna
Anakuja.
Haya, namshukuru Mungu nimepata ofa jamani. Nimeshapata ofa na nini? Perfect nini?
Perfect Life.
Perfect Light Studio.
Yes, nina ofa video.
Tuko Mabibo sasa, tutawatajia pia na namba kama utahitaji.
Nanyenyekea sana.
Karibu, tunakukaribisha.
Amen,
Labda
Ila
amen.
tukukaribishe kwenye familia ya Perfect Life Studios.
Kabisa.
Karibu sana.
sasa lakini nani Jesca,
Okay.
Yes.
una ngoma nyingi sana umeachia. Maelewano atakuwaje? Au video nitakufanya nyimbo gani?
Nyimbo ninazo nyingi, nyingi. Behind the scene?
Hebu siri, yani siri ya wewe kutoa hit kwa hit, hit kwa hit ni nini? Labda na wengine wapite njia hizo.
Hapana, siri kubwa ni kutulia vizuri tu na Mungu na kwa sababu message nyingi tunazozipata sisi, kwa sababu sisi ni waimbaji, zinakuja kwa njia ya kuimba. Tunaposikiliza neno la Mungu, tunaposoma neno la Mungu, tunapoomba, pale ndio tunapata messages. Kwa hiyo ukijikita sana katika vitu kama hivyo, utajikuta tu ni mtunzi mzuri na unapata nyimbo nyingi. Kwa hiyo kinachobaki ni direction tu ya Mungu mwenyewe kwamba uziachie namna gani ili watu waendelee kubarikiwa nazo. Mwingine anakunywa maziwa katika ulimwengu wa roho, lakini kuna mwingine ameshakomaa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukishajua kutofautisha hivyo vitu, na huwezi kuvitofautisha kama we mwenyewe hauenendi kwa roho. Kwa hiyo kama Biblia inavyosema kwamba enendeni kwa roho kama mtu zitimiza tamaa za mwili. Kwa hiyo mimi nikienenda kwa roho, hivi vitu vingine itakuwa ni rahisi sana kuvisolve na kwenda navyo katika ya vile inavyotakiwa.
Muziki umekuwa biashara.
Mimi kwangu sio biashara.
Yaani
Kwa sababu sasa ndio tunaenda taratibu. Kwa sababu hata neno lenyewe linasema kwamba tunapelekwa, hauwezi kwenda tu like okay, nimeenda studio, nimeenda kufanya video hapa kwa nani?
Perfect Light Studio.
Perfect Light. Nimetengeneza album. Hizo hela zote nimezitoa wapi?
Kwa sisi watu ambao tunafanya hizi nyimbo za Injili hatupendi kutumia lile jina linaloitwa kulipwa, kwa sababu tukisema tuchukulie zile kosti za mpaka kufanya kazi imekamilika ukaanza kubudget mtu akulipe, nadhani tunaweza tukajikuta tunajilipia wenyewe ndani. Wewe umewahi,
Ninaangalia kwenye timetable sasa.
Hamna timetable ndo au Mungu haja nani, inabidi kwanza ukaseme na
Mungu hajasema.
Alafu pia nikasema na Bwana vizuri.
ukaombe, yani ukaombe kibali, si ndio? Aha.
Nipate kibali.
Lakini mimi ninavyojua sisi tunaofanya kazi ya Mungu, popote pale unapopata chance ya kutangaza lile neno, haijalishi kwenye mazingira gani, ni lazima utangaze. Mimi ninaweza nikaja pale, lakini nikaimba wimbo wangu watu wakagusa, sababu ni siku ya wapendanao, nafasi ya kusema neno.
Sasa hapo
Sasa mama unataka kunitoa mimi unataka kufanya nini?
kwa neno au utatufungulia kwa nani? Mnajua.
Mimi nishasema nitaenda mwenyewe, ila nipate nafasi ya kuwakilisha kile nilicho nacho.
Yeah. Yabo yako ambao uko nayo ni kipi hasa ili watu wakusikie?
Niko hapa leo kwa ajili ya kutambulisha wimbo wangu mpya unaokwenda kwa jina la Sasa Naona. Ni wimbo ambao ninaweza nikasema huwa ninaimba kile kitu ambacho mimi mwenyewe ni ushuhuda kwangu. Nimeweza kumuona Bwana kwenye mambo yangu mengi, na nikiwa kwenye hiyo chain ya kumuona Bwana, Mungu alinipatia huu wimbo na nikaufanya. Niliufanya kwa ajili ya, unajua ukiongea kitu ambacho tayari mtu fulani kakufanyia ni kama vile umekiheshimu au umerespect na kuwatia moyo wengine ambao labda wamepita kwenye changamoto kwenye namna moja ama nyingine ngumu, wanaona kama vile Mungu hayupo tena, labda Mungu hawasikii au amewaacha, bali tumaini lipo bado. Wema wa Bwana upo siku zote, kwa sababu alishatuahidi na alisema neno lake halitapita bure, litadumu milele. Nadhani hasa hasa kwenye vesi ya pili, namshukuru Mungu, watu ambao tayari wameshausikia wengi wanatoa comment zao kwamba wamesikiliza, umewatia moyo, umewatoa kwenye hatua moja na umewapeleka hatua nyingine, na ni wimbo unaweza ukasikilizwa na mtu yoyote. Ndio.
Okay, na vipi kuhusu ile nani au ile yenyewe iko pembeni kidogo?
Nini?
Uko kwenye bendi lakini imetoka kama solo sasa hivi.
Ndio.
Okay.
Niko zamani hata sasa hivi nilikuwa naimba na Kikundi cha familia. Mimi ni mtoto wa mchungaji Kihayile Mwanza. Nilikuwa naimba kama mmoja wa kundi la Kihayile Group ambao ni kundi la familia moja Mwanza. Tunamshukuru Mungu tulifanya vizuri na mpaka sasa Mungu anasaidia, tunaendelea kufanya vizuri. Lakini baada ya kuhamia Dar es Salaam, nimeolewa huko, nikaona hebu ngoja nisimame mwenyewe na nikatamani kufanya hivyo. Na nilivyokuja huku nikawa chini ya kanisa la Mito ya Baraka pale Jangwani, najua linajulikana, na nikajiunga na kikundi hapo pia. Unajua huwezi tu ukakaa tu unaimba mwenyewe. Nikasema ngoja nijiunge kwenye kundi ambalo nilisikia amani kujiunga nalo, ambalo linaitwa Joshua Generation. Nadhani tulikuwepo hapa tukatambulisha kazi zetu, lakini pamoja na yoyote, si kwamba nimeanza juzi kuimba mimi mwenyewe, nina kama miaka 2 hivi nimeanza, ingawa kazi nilizofanya hazikuweza kufanya vizuri sana. Namshukuru Mungu kunipa neema ya nyimbo hii, watu wameweza kuipokea kwa mtazamo wa tofauti. Namshukuru Mungu sana, nadhani ndio umenifanya mimi kuwepo hapa leo. Kwanza anaweza kunipata kwenye ofisi za Perfect Light, ziko pale Mabibo, au anaweza akapiga namba 0743 11 96 99. Hii inapatikana WhatsApp, au anaweza akapiga akatuma kawaida, anaweza akapata mawasiliano ya kwetu, au anaweza akanifollow Instagram Pendo Kihayile, au anaweza akafollow Perfect Light Studios, yeah, Facebook Pendo Kihayile.
Okay.
Ndio.
Sawa, mimi nashukuru, nadhani punde nitakwenda kusikiliza, manake Bwana Bisiri ndo anaishughulikia huko.
Ndio.
Kwenda kusikiliza hiyo nyimbo, lakini
Sasa naona,
afu Jesca kumbe angepita huko.
sasa naona wema wako Bwana, sasa naona
Twende.